Kuna msemo unasema kuwa mafanikio huwa ni mchakato na wala huwa sio bahati mbaya, lakini sisi tunasema kuwa tutaendelea kuwapigia makofi waliofika mbele mpaka zamu yetu na sisi itakapokuwa imefika. Haya ni maneno ambayo wanaweza kuyasema kutokana na hizi picha mbili ambazo unaziona. Ni watu wawili ambao wameshafanya makubwa katika soka la Afrika, mmoja akiwa ni professional player na mwingine akiwa ni semi professional. Wa upande wa kulia hapa ni Sadio Mane na upande wa kushoto ni Pape Ousmane Sakho. Hawa wote ni Simba wa milima ya Teranga, lakini mmoja akiwa anatumika katika klabu ya Simba wa Dar es Salaam, yani Simba wa Msimbazi, na mwingine ni kutoka FC Bayern Munich wa huko Mia San Mia nchini Ujerumani. Na hawa wote wanacheza katika timu ambazo zinahusudu rangi nyekundu na rangi nyeupe, yani Pape Ousmane Sakho Simba, lakini huyo ni Sadio Mane katika klabu ya Bayern Munich. Hapo walikuwa wamekutana katika ugawaji wa tuzo za Afrika, huyo akiwa ni mchezaji bora na mwingine akiwa ni mchezaji aliyefunga goli bora la mashindano ya CAF. Leo hii zimetoka taarifa za kutajwa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, ambapo kati ya majina ambayo yameweza kutajwa ni jina la mchezaji kutoka Simba Sports Club ambaye ni Pape Ousmane Sakho, yani POS, na hiyo inakuwa ni rekodi nyingine mpya zaidi na yenye kuvutia kwa timu ya taifa ya Senegal kuweza kumuita mchezaji kutoka katika klabu ya Simba, yani mchezaji kutoka katika ligi ya Tanzania NBC Premier League, na ni kwa mara ya kwanza kabisa mchezaji kutoka Tanzania kuitwa katika klabu au kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal, na haijaitokea mchezaji kutoka Msimbazi kwenda katika timu ya taifa ya Senegal. Ifahamike kuwa na hapa ndo mchezaji pekee katika kikosi hichi ambacho kimetajwa kutoka katika ligi za Afrika, yani katika Afrika ina nchi nyingi zikiwepo Misri, Morocco, Nigeria, Algeria na nchi nyingine kadha wa kadha ambazo ligi yao ni kubwa hata kushinda ligi ya Tanzania, lakini ni mchezaji pekee Pape Ousmane Sakho ambaye ameweza kujumuishwa katika kikosi hicho ambacho kinajiandaa na mchezo wa kufuzu katika mashindano makubwa ya AFCON. Na huenda Sakho akaukosa mchezo wa Horoya dhidi ya Simba hapo kesho, kwa kuwa inaelezwa kuwa ameshasafiri kuelekea katika kempu ya timu ya taifa. Ni historia ambayo imetengenezwa, lakini mpaka uitwe katika timu ya taifa ya Senegali ni wawe wamejiridhisha na kiwango chako kwa wakati huo, lakini pia wawe wamejiridhisha kutokana na misingi ya soka ambayo wewe umepitia ili uweze kuqualify kucheza katika timu hiyo. Tufahamu wachezaji wote wengine walioitwa kutoka isipokuwa Pape Ousmane Sakho, wote ni wachezaji ambao wanacheza Ulaya na ni taifa kubwa Afrika ambalo limeshinda kila kitu katika ngazi kuanzia za vijana mpaka za timu ya wakubwa kwa wanaume katika soka la Afrika. Huyo ndo Pape Ousmane Sakho na hiyo ndo Simba Sports Club. Usiache kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, ni Uncle Perfect.